Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Rabbi irzuqna ridaka waghnina bifadlika amman siwaka wahshurna fi zumrati habibika wa mustafaka wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu yantasibuna ila jambi llahi ta'ala sujadan wa qiyama. Kanu yaquluna rabbana isrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumil qiyama. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tupo katika Ramadhani kumi la pili, kumi ambalo kila mmoja anaona kana kwamba Ramadhani ameshaizoea, anaona sasa imeshakuwa ni ya mazoea. Kila mmoja Ramadhani imeshamuia ni mwenyeji au mgeni huyu ameshakuwa ni mwenyeji. Sasa ni ruhusa kwake yeye kufanya vile atakavyo au kufanya aonavyo, au hata pia kama alikuwa ni mwenye kusuhubiana na ibada sana, basi anaona Ramadhani hii tayari imeshakuwa ni mwenyeji na ana ruhusa kufanya vile ambavyo anataka. Mwanzoni kabisa watu walijikita na ibada sana, walijikita na ibadati mbalimbali, lakini sasa limeshaisha kumi la kwanza, kila mmoja anafanya vile ambavyo yeye anaona. Tarawehe watu hawasali, funga watu hawana khushui, watu wanaendelea na mambo yao na harakati zao za kidunia. Lakini leo nipo hapa kwa ajili ya kukumbushana mambo ambayo yatatusaidia au yatanisaidia, yatakusaidia wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji mubashara kabisa. Ramadhani inakufundisha kuwa una nguvu kuliko unavyofikiri. Ramadhani inakufundisha kuwa na nguvu kuliko ambavyo hisia zako na fikra zako zinakutuma. Lakini Ramadhani inakufunza kuwa mnyenyekevu, inakufunza kuwa ni mtu ambaye mwenye toa, lakini kuwa ni mtu ambaye mwenye huruma. Inakufunza kuwa mtu ambaye unaweza kusuhubiana na watu mbalimbali kwa adabu zilizokuwa njema na mfano mazuri katika hayo. Lakini kwa nini tunasema Ramadhani inakufunza kuwa na nguvu kuliko hisia zako na fikira zako zinavyokutuma? Kwa sababu leo ikiwa umeweza kusema hapana kwa maji ambayo ni ya baridi mchana wa jua kali, lakini ukasema chakula hapana, chakula ambacho ni kitamu unachokimiliki nyumbani kwako, ukakisema hapana, muda wake bado, ukajinyima, bimaana hiyo. Lakini unaweza pia ukasema hapana kwa rushwa au hongo makazini au sehemu mbalimbali ambazo tunafanya harakati za utafutaji wa riziki.
Rushwa ukasema hapana, lakini urongo ukasema hapana. Si hivyo tu, bali pia zinaa, chuki, hasadi, bughdha na watu ambao wanakusuhubu katika mazingira ya namna moja ama nyingine, hivyo vyote ukaweza kuviambia hapana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukaweza kuviweka mbali na wewe au na maisha yako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni kukuonyesha kwamba namna gani unaweza kuwa na nguvu kihisia na hata kiakili na hata muhemko ambao ingekuwa ni nje ya miezi mingine, ingekuwa ni jambo jepesi sana ambalo ungeweza kulifanya pasipokuwa na haya au pasipokuwa na aibu yoyote ile. Lakini ndugu yangu Muislamu, mtazamaji na msikilizaji, fasabrun asasun likulli khalqin jamil, fasabrun asasun likulli khalqin jamil. Subra ni msingi, subra, uvumilivu, ustahimilivu ni msingi wa kila sifa nzuri ya muhusika huyo. Fasabrun asasun likulli khalqin jamil, subra au uvumilivu ndio msingi wa kila sifa nzuri juu ya muhusika. Wa wasilatu ila tanzihi an kulli khalqi adhamim. Lakini sio hivyo tu, na ni njia pia ya kuepuka kila sifa mbaya kutokana na yale yote ambayo umeweza kujinyima na kujikataza. Ni sifa nzuri. Wali'adhami sha'nuhu tudhakkaru dhikruhu fil Qur'ani al-Karim aktharu min 70 marra. Basi kwa hayo katika Qur'ani hili limetajwa kwa ukubwa wake na utukufu wake wa mtu ambaye anasuhubiana na subra, anasuhubiana na uvumilivu, anasuhubiana na ustahimilivu. Kwa namna hiyo basi Qur'ani imetaja zaidi ya mara 70. Ni moja ya mambo muhimu zaidi zaidi kabisa ambayo lazima kila yule ambaye anasuhubiana na subra basi ameelezwa namna gani katika Qur'ani zaidi ya mara 70 mtu huyo. Lakini katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azamil umur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika na anayesubiri na akasamehe, hakika huyo ni katika mambo ambayo yameazimiwa. Min azamil umur, katika mambo ambayo yameazimiwa. Sasa ndugu yangu Muislamu, mtazamaji na msikilizaji, hebu jilazimu sana katika masiku haya machache kuwa ni mwingi wa kusuhubiana na subra juu ya kujinyima yale ambayo hustahili wewe kuyaendea, kuwa ni mwenye ustahimilivu juu ya yale ambayo wewe moyo wako unatamani kuyaendea wakati wowote, saa yoyote. Lakini hatuishii hapo, mpaka hata pale ambapo tunathubutu kusema siku 10 za kwanza zimepita. Ndugu zangu Waislamu, siku 10 za kwanza zimeshapita. Inqadat al-ashru al-ula, zimeshaisha siku za kwanza za mwanzoni kabisa. Ha nahnu fil ashri alwasta, sasa hivi tuko katika 10 la katikati, tupo katika 10 la katikati. Haba minna alkhalqa, yamekuwa kwetu sisi, tumekuwa sisi tupo katika theluthi, fi thuluthi, tupo katika theluthi ya pili katika zile theluthi Tatu. Tupo kwenye theluthi ya pili, tumeshamaliza theluthi ya kwanza, tupo kwenye theluthi ya pili na bado tutamaliza theluthi ya tatu. Nini malengo yangu? Malengo kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado upo mlango wa wazi, bado upo mlango uliokuwa wazi kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko mlango uliokuwa wazi kwa nani? Kwa nyuso za wale wanaotubu, kwa nyuso za wale ambao wanatubu, milango iko wazi. Falbabu maftuhun liman tabu, milango iko wazi kwa wale ambao wanatubu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao, awasamehe makosa yao yale ambayo waliyafanya kabla ya Ramadhani, sirran wa alania, sirran wa jahra, kwa siri, kwa dhahiri, kwa kukusudia au kutokukusudia, lakini alal aqall au min al-asafi shadid, wewe ulikuwa ni mwenye kufanya madhambi kwa siri, kwa dhahiri, ni juu yako kuleta toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usikate tamaa, kwa sababu ushaambiwa mwenyewe, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwaambia waja wangu ambao wamekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu washajikatia tamaa.
Qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim.
Kuna mtu mwingine amefanya madhambi mpaka anahisi sasa hapa mimi nikifa sina salama mbele ya Mola wangu. Kuna mtu mwingine amefanya madhambi mpaka anaona hata ile haya kutubia kwa Mola wake. Kuna mtu mwingine amefanya madhambi mpaka anaona sasa muda wa kukaa kufanya toba kwake yeye ni mtihani. Alipokaa anawaza amekaa sehemu ambayo pia ana wasiwasi kuja kulipizwa kisasi, maybe kama alifanya mabaya kwa majirani au kwa watu ambao wanamzunguka. Lakini mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia au anatuambia kuwa la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Ndugu yangu Muislamu, njia imetengenezwa kwa miguu ya wale wanaoifuata. Njia imetengenezwa kwa miguu kwa wale wanaoifuata. Nini maana yangu? Kwa hivyo, ewe mtafutaji wa msamaha, ewe mtafutaji wa msamaha, huu ni wakati wako, huu ni wakati wa mimi na wewe kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujinyenyekeza kwake yeye na kujikurubisha kwake yeye ili uweze kupata salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu anna almu'min man yajtami' lahu fi shahri Ramadan jihadani linafsihi, jua kwamba muumini hukusanyika kwake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani muumini hukusanyika kwake mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huwa pia inakuwa ni jihadi mbili dhidi ya nafsi yake, jihadi mbili dhidi ya nafsi yake. Jihadan bin nahari ala siyami, jihadi ya kufunga mchana kutwa, jihadi ya kufunga mchana kutwa. Mchana kutwa umejizuia kula, kunywa, kutizama mambo ya hovyo, kutamani mambo ambayo hutakiwi kuyatamani, umejizuia nayo. Lakini pia hujajikweza kufanya mambo ya haramu, hujajikweza kukimbilia mambo ambayo hayakuhusu, umbea, fitna, hasadi, majungu, vyote hivyo umeviepuka. Hiyo ni jihadi ya mchana kutwa. Lakini anasema wa jihadi billaili ala alqiyami faman jamaa baina hadhaini jihadaini wa fi ajrihi bighairi hisab.
Jihadi ya pili ni jihadi ya kuswali usiku, ni jihadi ya kuswali usiku. Yeyote yule anayekusanya aina hizi mbili za jihadi, basi malipo yake atalipwa bila kikomo. Taraji kulipwa pasipo kikomo, taraji kulipwa pasipo hisabu. Lakini leo ndio maana nilisema mwanzo kabisa, watu sasa hivi Ramadhani tupo kumi la pili, watu wameifanya Ramadhani mazoea, wamemfanya huyo mgeni kuwa sasa anaweza kuishi kwa namna yoyote ile. Watu hawaswali sasa hivi, watu wanaishi kwa mazoea, watu wanaishi kwa mazoea. Lakini ndugu yangu Muislamu, nakuhusia pasipo kusahau kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli moja inasema ahabbu rajuli aziyada biljudi fi shahri Ramadhan, inapendeza kwa mtu azidishe ukarimu katika mwezi huu wa Ramadhani. Inampendeza mtu azidishe ukarimu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakin kanu yarauna asiyama junna min ashahawati. Watu wa zamani au wazee wetu wa zamani au watu waliopita enzi hizo, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wao walikuwa wanauona huu mwezi ni fursa, walikuwa wanauona huu mwezi ni sehemu ambayo ni hazina, walikuwa wanauona huu mwezi ni mwezi ambao ni fahari kwao. Tayari wanauona huu mwezi ni kinga, mwezi huu ni ngao, mwezi huu ni sehemu ya furaha, mwezi ni sehemu ya amani, mwezi huu ni sehemu ya kuungana. Na ndio maana hata zinapofika zile nyakati za ibada, ibada gani? Kuanzia iftari, kuandaa iftari, kufuturu, kusali tarawehe au swala zile za jamaa, misikiti inajaa kweli kweli, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi misikiti imepungua, haijai, si kama zamani. Inajaa lakini sio kama zamani. Zamani misikiti inajaa, watu wakati wa iftari watu wanajaa, nyumba tatu zinakusanyika pamoja. Wanaona kabisa funga kwetu sisi ni fursa, tunakusanyika pamoja, tunajumuishana ndugu, marafiki, watu wanafurahi kufuturu pamoja. Ndugu yangu Muislamu, mimi bila kuchelewesha muda, usikum ya ahbab rasulillah wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache ambayo nimezungumza, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yawe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuwe miongoni mwa wale ambao tumesikiza mazuri na kuyafanyia kazi. Lakini si hivyo tu, na atujalie pia tuwe ni wenye kuyasikia yale mabaya na kuyatambua pia, ili tuweze kuyaepuka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin, wa aqulu lakum ashkurukum bihusni istima'ikum wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.